Wakubwa hamjambo, wadogo mmeshindaje? Karibu katika Hope Channel Kenya, mwangaza kwa jamii. Kipindi hewani ni uchambuzi wa Biblia. Leo pamoja nami niko na walimu ambao tutaweza kuchanganua mada hii katika kitabu cha Warumi 5 ambapo inaongelea Adamu na Yesu. Tuko pamoja naye mwalimu kutoka maeneo ya Donholm, Mwalimu Edwin Okoth.
Asante mwalimu. Ndugu mtazamaji, ninakusabahi jioni ya leo na kutumai ya kwamba Bwana amekulinda, ametuhifadhi. Tunakualika kwamba ukapate kuandamana pamoja nasi katika safari hii kwa ajili ya kulinua jina la Bwana, na na imani ya kwamba utajengeka wewe pamoja na mimi. Karibu, asante.
Asante. Kando yake ni mwalimu ambaye tumempeza kwa siku nyingi, lakini leo yunasi hapa. Naitwa Mwalimu Masumbuo Mpate Zero. Mwalimu, pengine ungemsalimia mtazamaji.
Asante mwalimu. Kweli ni siku nyingi, lakini uzima wangu nashukuru Mungu, sina neno. Natumai nanyi watazamaji wazima. Karibuni leo tuweze kuchambua neno pamoja.
Asante sana Mwalimu Mpate. Leo nimekaa katika hichi kiti pia nikimwakilisha mwalimu ambaye hayuko nasi leo, Mwalimu Peter Sitati ambaye yuko kule katika maeneo ya Kitale Central, na alisema kwamba nikija nikikaa hapa nisikose kupeana salamu zake. Kwa hivyo natumai popote ulipo umezipokea salamu za Mwalimu Peter Sitati.
Amen.
Walimu, twende moja kwa moja tu katika somo letu la leo ambalo mtazamaji nimekuambia kimbele. Leo tunaingia katika kitabu cha Warumi, tunaingia Warumi 5 ambapo tunaangalia jambo la kwamba Adamu na Yesu ndio hasa mada yetu ambayo tumejikita kwayo siku ya leo. Na fungu letu kuu limejikita katika Warumi 5 mstari wake wa kwanza na wa pili. Pengine ningesoma tu alafu tutoe sherehe ya fungu hilo. Inasema hivi katika Warumi 1 fungu lake la kwanza na la pili: basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na imani na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Ndiyo hasa fungu letu kuu hilo. Na ukiangalia mtazamaji na walimu, fungu hili limeanza na neno basi, kumaanisha kwamba ni mwendelezo wa mambo ambayo yalikuwa yameongelewa hapo nyuma katika Warumi 4 ambapo tulikuwa tumeangalia imani ya Abrahamu na tukaweza kujifunza mengi kutokana na imani ya Abrahamu. Kwa hivyo leo ni kama tunaendeleza sasa, tumetoka kwa imani ya Abrahamu tumekuja katika jambo lingine sasa, kuhesabiwa haki kwa imani, kwamba tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani na muwe na imani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mwalimu Masumbuo, tu pengine pale tu kabla hata tuingie ndani zaidi.
Kabla tuingie ndani zaidi, nafikiri nitarudia tu lile fungu lile la kwanza. Anaposema basi tukiisha, anazungumzia jambo la kwamba tumehesabiwa haki. Sasa kuna mambo ambayo yanatokea baada ya kuhesabiwa haki. Sasa anaanza kuyataja. Anasema haki ile itokayo kwa imani ambayo tumehesabiwa, anasema na tuwe na amani kwa Mungu.
Ndiyo.
Jambo la kwanza. Hii amani inapatikana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Fungu la pili anasema ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema. Kisha anasema ambayo tunasimama ndani yake neema hiyo. Na pia jambo la tatu ni kufurahia katika tumaini la utukufu wa Mungu.
Amina.
Kwa hivyo mafungu yale tunapoyachambua, tukienda fungu la tatu nasema wala si hivyo tu, ila natufurahi katika dhiki pia, tukijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Kwamba kuna mambo yanajitokeza pale, lakini ni mazao ya kuhesabiwa haki kwa imani.
Ndiyo.
Ndio tunayotaka kuyachambua zaidi. Asante mwalimu.
Asante mwalimu Edwin, hapo tu sitaki kutoka mbio. Katika Yohana 14:27 kuna jambo ambalo tunaelezwa, nataka ueleze. Unajua Masumbuo ametaja kwamba kuna amani ya Bwana. Je, hii amani ya Bwana hasa, unajua kuna mtu anaweza dhani pengine ni kila vizuri, pengine navaa vizuri, kama leo mwalimu Masumbuo amechomoka suti vizuri, we umevaa tai inakaa yako, pengine hiyo ndio amani. Pengine ungesoma hiyo 14:27 Yohana, alafu uweze kumwambia mtazamaji aelewe Paulo anaposema kuhusu amani ya Bwana.
Asante. 14:27 kitabu cha Yohana kinasema, Amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu uutoavyo.
Ndio.
Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
Ndio.
Narudi baada ya kusoma kifungu hichi, narudi pale pale katika sura ya 5 ule mstari wa kwanza.
Ndio.
Kuna jambo hapa ambalo linajitokeza kama vile ulivyosema, ni kwamba kuna mshururu wa mambo ambao Paulo anajenga kwayo. Amezungumza kwamba tunahesabiwa haki kwa imani. Kwa hiyo anapomaliza kuzungumza kuhusu tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu.
Amani Mungu.
Napenda kusisitiza hapa ya kwamba amani tunayokuwa nayo kwa Mungu ni kwa kupitia kwa Kristo peke yake.
Ndio.
Kumbuka maandiko yanasema wazi kwa Wakorintho wa pili 5:19 ya kwamba Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
Akiupatanisha ulimwengu.
Kitabu cha Mwanzo 3, Mungu anakuja kwenye bustani la Edeni, Adamu anajificha kwa sababu amesikia Mungu anapotembea. Kwa hiyo Kristo sasa anapokuja, ile hofu inatoweka.
Ndio.
Binadamu ambaye mwanzoni alikuwa akimtoroka Mungu anaweza kuja kumkumbatia kwa sababu ya kile ambacho Kristo amefanya kwa niaba yake. Kwa hiyo amani tunaweza kuwa nayo na Mungu kwa sababu kwamba tumehesabiwa haki, tumekirimiwa haki ya Kristo. Kwa hiyo uwepo wa Mungu haitushtui, maana dhambi ndani yetu imeondolewa.
Asante. Mwalimu, nataka nishuke sasa, niingie katika fungu la 3 katika Warumi 5 ambapo anasema wala si hivyo tu, ila mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta subira. Wacha niendelee mpaka 5 hivi. Na kazi ya subira ni udhabiti wa moyo, na kazi ya udhabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halihayatarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminiwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Unajua tumeambiwa kwamba tuko katika amani ya Bwana, lakini pia kuna swala la dhiki linajitokeza pale. Je, kwamba huku kuhesabiwa haki kwa imani kuwa katika Bwana hakuna dhoruba, kwa sababu sasa tuko katika ndani ya imani ya Bwana, amani ya Bwana.
Si hivyo mwalimu. Kwanza acha niseme, nitaje kuhusu hii amani. Amani inayozungumziwa ni ile usumbufu ambao ndio tunaishi katika dunia ya matatizo na tunasumbuka kila kona tuingiayo, lakini tulikuwa hatupatani na Mungu kwa sababu tulikosana kwa ile hali ya dhambi.
Ndio.
Tunapohesabiwa haki, tumepatana na Mungu. Ukipatana na mtu kunakuwa na amani, hamkosani tena.
Ndio.
Tunazungumzia sasa, haimaanishi kwamba ule usumbufu unaopatikana katika mambo ya dunia, mara umekosa pesa za kununua mkate, mara wakimbilia gari, wachelewa kazini, mambo kama si kwamba yataisha, bado yataisha, hata pengine utakosana na jirani yako bado, lakini una ile amani ambayo Yesu anasema ya kwamba ni ya kupita kifani, kwa sababu unajua Mungu ni rafiki yako, Mungu anakupenda, Mungu amekupa haki na umesimama katika neema yake ambayo ni ya bure, na unajua ile neema huwa inakupa nguvu ya kutofanya dhambi.
Wewe unaisha. Kweli? Ndio.
Hivi basi sasa uko na amani kwa sababu unajua neema ya Mungu imenipa nguvu za kufanya dhambi, basi mimi nina amani, nasumbukia nini basi? Na mara nyingi watu hukosa ile amani. Lakini nataka kusema hivi mwalimu, tunapokuwa katika hali ile tusikuwe kama Petero. Nafikiri ukisoma Marko 10:28 mpaka 31, anamuuliza Yesu, nitapata nini nikiacha vyote?
Ndio. Sisi wazungu wanasema what is there for us?
Unaona? Ehe. Yesu anamwambia utayapata yote uyafikiriayo, nyumba, mali, kila kitu. Lakini anamwambia hayo yote nitakupa asilimia 100%, lakini kisha kuna dhiki, kuna kadhoruba, nitachanganya hapo ndani. Kwa hivyo katika hali yetu ya amani pia kuna dhoruba, si kwamba ya kutusumbua, bali mimi huwa nasema ni ya kutuweka geji. Asante mwalimu.
Asante, inatuweka geji. Mwalimu Edwin, nataka tu uingie hapo kwamba sasa hizi dhoruba zikija, tunaambiwa kwamba kuna swala la subira, kuna udhabiti, kuna tumaini.
Naam.
Ni kana kwamba kuna mambo fulani ambayo tunaambiwa hata katika lile dhoruba kuna mambo pia ya kuzingatia.
Asante mwalimu.
Ndugu mtazamaji, utakubaliana nasi katika maisha haya ya kwamba ili mtu awe yule ambaye anaweza kuwa mpiga mbizi mzuri, akijifundisha kupiga mbizi tu kwenye swimming pool
Akienda kule pwani kwetu.
hawezi makinika.
Ndio.
Yule ambaye anakuwa ni mzuri ni mwenye kujifundisha kuogelea kwenye bahari. Bahari ni zaidi ya ziwa, mawimbi yako pale.
Ndio. Yule wa mtoni atakupinga, anasema yeye maji pia yanasonga.
Ya mtoni bwana ni kama kidimbwi. Nafikiri jambo ambalo lieleweke hapa wazi ni kwamba maji yanapokuwa mengi kwa mfano, na kwa neema ya Mungu hayakukugarakisha hivi, haukusombwa, haukufa, ukweli ni kwamba utatoka ukiwa msafi zaidi ya ulivyokwenda.
Ndio. Amina.
Napenda ninukuu kitabu kile cha Yohana 16 mstari wake wa 33. Kristo anasema kwamba ulimwenguni kweli mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Nimeushinda ulimwengu.
Kwa hiyo imani yetu ya Kikristo inaanza katika kujisalimisha. Unajisalimisha vipi? Kwa kutambua ya kwamba vita vipo, lakini wewe huviwezi.
Ndio.
Maana 15:5 Yohana anasema kwamba bila ninyi, bila mimi hamwezi chochote.
Kweli.
Kwa hiyo dhiki ipo, lakini tuwe na amani. Kwa sababu gani? Yupo yule ambaye ameshinda dhoruba. Sasa tusonge mbele. Unapokumbana na matatizo au changamoto katika maisha, mara nyingi nakupa muda kama mtu binafsi uanze kujirudi na kujiuliza maswali. Je, nilijikuta vipi katika hali hii? Kuna jambo ambalo pengine nimechangia? Kwa hiyo katika kule kujirudi, kujihoji, unaanza kutafuta kiini cha kilichokufikisha pale.
Kweli.
Na kama kilichonifikisha katika matatizo yale ni imani yangu, basi hapo nitakumbuka 16:33 ya kwamba ulimwenguni kweli mnayo nini? Dhiki.
Mnayo dhiki.
Alafu yeye amesema kwamba kwa sababu amekwisha kushinda ulimwengu, ahadi yake ni kwamba atanifanya zaidi ya nini? Ya mshindi. Kwa hiyo nitakuwa na subira, nitakuwa na uvumilivu, nitathibitika katika roho, nikifahamu ya kwamba nanga yangu nimetia katika msingi ulio imara.
Mshindi. Na uvumilivu katika moyo. Kuna tumaini. Amina.
Kwa hiyo dhoruba ni ya muda kitambo tu.
Amina.
Kwa hiyo mambo haya yananielekeza na kunithabiti. Mwisho kabisa, kumbuka tumo katika karakana ya Mungu, bado tunachongwa, tunapigwa msasa. Hatima yake ni kwamba atakapopaka vanish tumekamilika.
Amina.
Asante bwana.
Mwalimu ameitoa vizuri sana mtazamaji. Natumai pia wewe unaipata na inaingia akilini. Nikuhimize tu kwamba tuko katika mitandao ya kijamii. Ukienda katika Facebook utatupata pale, nenda katika Hope Channel Kenya utatupata pale. Kuna swali tumeuliza kuhusiana na mada hii, kwa hivyo unaweza enda pale katika zile comments, andika swali lako, andika changizo yako na tutaweza kuiona na tutaisoma tukipata muda.
Ndio.
Kisha pia katika mitandao ya Twitter tuko katika hope_Kenya. Nenda pale pia utatupata. Na kukujulisha tu iwapo pia utaweza kuwa hutapata fursa ya kuungana na sisi leo, kesho tutakuwa tumeweka kipindi hichi katika mitandao ya YouTube ambao unaweza kwenda kwa wakati wako tu pale, unaweza cheza, unaweza pause, unaweza forward, unaweza rewind, unaweza hata download uweke kwako ukuwe unaangalia kila siku, ama namna gani mwalimu?
Ni kweli.
Kwa hivyo na simu zetu pia unaweza kutumia ujumbe pale katika nambari ambayo itakuwa ina pepea pepea katika screen yako pale. Kwa hivyo tutumie ujumbe, tutumie changizo na tutaweza kuwa pamoja nawe. Kisha baadaye nitawaambia jambo kubwa ambalo tuko nalo kwa ajili ya mtazamaji. Walimu, turudi katika Warumi sasa. Nashuka sasa, nafika sasa 6. Nasema, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia Kristo alikufa kwa ajili ya waovu.
Ndio.
Naam.
Wakati ulipotimia.
Wakati ulipotimia. Walimu, tunaambiwa kwamba kuna wakati hatukuwa na nguvu, la Kristo wakati ambapo ulitimia akaja akafa kwa ajili ya waovu. Kuna siri hapa nataka tuitoe tunapoendelea kufululiza mpaka fungu la 8. Kwamba ni jambo ambalo unaona nani hasa alikuwa mnyonge, mimi na wewe. Lakini ni sisi katika unyonge wetu tulijitoa tukajiokoa, ama kuna mtu alikuja akafanya ile kwa niaba yetu? Mwalimu Masumbuko,
Hebu rudia tena hilo swali.
kwamba tulipokuwa hatujiwezi, wakati ulipotimia Kristo akafanya nini? Akaja. Kwa hivyo kuna kipengee hapa cha kuonyesha kwamba Kuna mtu ambaye alianzisha huu mchakato.
Ni kweli. Taswira tunayosoma katika Warumi kuanzia 6 inatupa taswira ya kwamba unapozaliwa wewe ni mdhambi. Na si kwa sababu ya dhambi zako mwenyewe, ni kwa sababu wewe kizazi chako ni kutoka kwa Adamu. Kwa kila alichokifanya Adamu, ukisoma katika Mwanzo katika Mwanzo 2, Mungu alipomuumba, acha nitumie neno muumba, alipomuumba Adamu, aliumba ulimwengu wote ndani ya Adamu.
Ndiyo.
Hivyo basi ni kumaanisha kwamba tulikuwa wenye dhambi tunapozaliwa. Sasa kabla hata ya kwamba tufikirie kwamba sisi kuna Mungu wa upendo ama nini, Mungu alichukua hatua yeye kutufikia sisi wenye dhambi, atulete kwake kwa njia ya nini? Ya kuleta upendo wa mwanawe. Na sehemu hiyo unaozungumzia ni mlinganisho wa upendo wa Mungu na upendo wa mwanadamu.
Ndio.
Ndio unajitoa zaidi. Upendo wa Mungu uko namna gani na upendo wa mwanadamu uko namna gani? Labda hiyo tuweze kuchambua, lakini wazo langu ni hilo.
Asante. Pengine mwalimu ungetuambia hapo jambo ambalo amelieleza kuhusiana na hii tofauti ya upendo huu wa Mungu na huu wa mwanadamu.
Asante mwalimu. Ndugu mtazamaji, kuna dhana na kuna wazo ambalo mara nyingi inakuja. Mara nyingi nasikia wanasema kwamba nimeokoka. Anaposema kwamba nimeokoka, kidogo ninaanza kuwa na matatizo. Maana kusema nimeokoka ni kwa jitihada zangu. Jambo jema kusema nimeokolewa. Kwa sababu gani? Ni jambo ambalo nimetendewa mimi. Kwa hiyo tulijikuta katika hali ya wenye dhambi pasipo kuchagua. Maana Adamu alipofanya dhambi tulikuwa katika viungo vyake. Lakini kwa neema ya Mungu tunamshukuru, maana katika ufalme na katika utakatifu na haki yake tuna nafasi ya kuchagua kushirikishwa katika haki hiyo. Mbona tuseme kwamba tulipokuwa wanyonge na nukuu japo ni mbele kidogo, 7:24 kitabu cha Warumi.
Ndio.
Paulo anapojiangalia ndani yake anajaribu kutafuta wokovu, na kadri anavyojaribu kufanya wema ndivyo anavyojikuta anatenda yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Anakuja kulia kwamba ole wangu maskini, ni nani atakaye niokoa na mwili huu wa dhambi?
Mwili huu wa dhambi, wa mauti.
Mwili huu wa mauti, bila shaka dhambi husababisha mauti.
Ndio.
Kwa hiyo katika hiyo hali ya kwamba tunakiri kwa uwezo wetu hatujiwezi, hapo ndipo msaada unakuja.
Ndio.
Kristo anasema kwamba Baba, nimewafia, wasamehe. Na katika udhaifu huo ya kwamba vita dhidi ya dhambi hatuviwezi wenyewe, akaja yule ambaye hakufanya dhambi. Kwa muktadha wa kitabu cha Ibrania 4:15, alijaribiwa kwa hali zote kama sisi, lakini yeye hakufanya nini? Hakufanya dhambi. Kwa hiyo sasa akiwa kuhani mkuu ananisababisha kujua mapenzi ya Mungu na kuniwezesha kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo ni Kristo ndani yangu, wala sio mimi.
Asante. Mwalimu, hapa kuna hiyo dhana kwamba inajitokeza kwamba Kristo anakuja anakufa katika 5 ukiendelea 7, 7 nadhani ndio ile swala ulikuwa unaliibua kwamba kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kudhubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Alafu inaweza kwamba bali Mungu aonyesha pendo lake. Huyu Kristo anakufa. Anakufa kwa kina nani? Unajua kuna hiyo dhana inajitokeza hapo kwamba alikufa tungali
Tukiwa tungali wenye dhambi.
wenye dhambi.
Kwa hivyo kuna wale wanasema huyu Kristo anapokufa anakufa kwa ajili ya nani? Ni mtu ambaye ni mtakatifu tayari ama ni mtu ambaye yuko katika dhambi?
Nafikiri jibu liko pale pale kwenye fungu. Wakati tunaposema tukiwa tungali wenye dhambi, alifia mwenye dhambi. Hakufia mtu ambaye Ni mkamilifu, kwa sababu lengo lake ilikuwa ni tumepungukiwa mbele na utukufu wa Mungu.
Ni mkamilifu.
Alikuwa ni aje atukamilishe tusipungukiwe na utukufu wa nini? Wa Mungu. Kwa hivyo yeye alifia mwenye dhambi. Iwapo wewe huna dhambi, hajakufia.
Wacha nitumie tu hayo maneno. Alifia yule mwenye dhambi na yule ambaye atang'amua kwamba, nafikiri ndio mwalimu tumeanza na fungu la 5:1 vizuri. Tuelewe kwamba tulihesabiwa haki.
Tulihesabiwa haki.
Ni kumaanisha umwenye dhambi, lakini kwa kile alichokitenda Kristo, yani kufa kwake na matendo ya amani yake yasiyo na dhambi, tunahesabiwa nini? Haki.
Haki.
Hivyo basi sasa baada ya hiyo ni kumaanisha kwamba mimi ni mwenye dhambi, lakini kwa kile Kristo amenipa na mimi nimekikubali kwa imani, ninahesabiwa niko na nini? Na haki. Kufa kwake basi amekufia aliye mwenye dhambi. Basi mwenye dhambi sasa anachotakikana ni akubali zawadi ile iwe nini? Iwe yake, na yeye aitwe mwenye kuhesabiwa nini?
Iwe yake haki.
Haki.
Asante. Mwalimu Edwin, nataka pia tuangalie tu kuna jambo fulani ambalo linaongelea kuhusu katika Warumi 4:15 ambapo anasema alafu kisha utatoa hii sheria, anasema kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipokuwa sheria hapana kosa.
Ndio.
Kuna hasira ya Mungu hasa. Unajua kuna mtu anaweza sema pengine Mungu anamwadhibu mtu kwa sababu hampendi. Pengine uiweke sawa ili ieleweke. Mungu anapotoa adhabu hasa kwa mtu inakuja vipi? Ni hampendi mtu ama kuna jambo lingine ambalo linampea ile fursa ya kutoka nje na tuseme kwamba ghadhabu ya Mungu imeanguka juu yetu?
Asante mwalimu. Kitabu cha Ufunuo 3 anasema kwamba wote ni wapendao,
Ndiyo.
na wakemea na wakaripia.
Narudi.
Ndiyo.
Kinachomsukuma Mungu ni upendo wake. Anapotukemea anahitaji ya kwamba kila tulichofanya ambacho si cha sawa tukiache.
Ndiyo.
Maandiko yanasema wazi ya kwamba hasira ya Mungu huleta wokovu. Na sasa hapo ndipo pana tofauti ya kwamba mimi hasira yangu ama hasira ya binadamu katika hali ya kawaida huleta maangamizo. Mtu anapokukosea, mara nyingi kwa wale ambao wamepatiwa idhini ya kuwa na bunduki, jambo la kwanza wanafyatua hewani kukwambia bwana we nimejihami. Kwa hiyo ukija zaidi atakufyatua. Lakini Mungu madhumuni na makusudi yake sio kutuangamiza. Hasira yake inatuelekeza katika kutuokoa. Na jambo la pili lieleweke. Tangia ulimwengu uumbwe mpaka sasa tumeona adhabu zikitolewa, lakini adhabu zile zote zimechanganywa na rehema.
Ndiyo.
Kuna kuja kipindi itamwagwa bila rehema.
Ndiyo.
Nafikiri pale ndo tunaweza kuwa haki kusema kwamba ni hasira ya Mungu.
Ndiyo.
Lakini kwa sasa kile ambacho Mungu anakifanya ni kwamba ili kutuonyesha ya kwamba hasira yake ipo na ya kwamba thibitisho kabisa kwamba hasira yake ipo, anachukia dhambi kiasi kwamba aliona ni vema aishi bila Kristo, lakini sisi wenye dhambi tuwe naye. Najaribu kusema nini mwalimu? Mungu alikuwa na kipindi cha kufanya uamuzi. Je, binadamu au Kristo, nitabaki na nani? Na ikawa ni kwamba hawezi baki na wawili. Kwa hiyo akatuchagua sisi juu ya Kristo.
Ndiyo.
Nikisema kwa kifupi ni kwamba kwa dhambi Mungu hakuwa na njia mbili. Kitu kimoja ambacho kimemfikisha Mungu muumba katika ile hali ya kwamba he had no option ni dhambi peke yake.
Ndiyo.
Ndio ilimfikisha Mungu mahali ambako alikuwa na msaada ni Kristo peke yake. Kwa hiyo kama kwa lugha ya binadamu ingefail hiyo ya Kristo, Mungu hakuwa na njia nyingine. Kutuonyesha hasira yake basi kwa kifo cha Kristo msalabani ni hasira tosha kwa mwenye dhambi.
Asante.
Mwalimu, pengine nitaje ni kwamba ghadhabu ya Mungu inayojitokeza ni kwa sababu anatupenda.
Ndiyo.
Asante.
I think, oh, samahani. Nafikiri hilo ndilo hasa Paulo analileta katika mafungu hii.
Kwamba ile ghadhabu yake ndiyo. Nadhani hebu soma 5:10.
Fungu la 10.
Soma fungu la 10.
Ndio hapo. 5:10 inasema hivi. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Kwa hivyo ile ghadhabu ya Mungu inatuonyesha jinsi anavyotupenda.
Aha.
Nadhani pia nikioanisha tu katika Kutoka 32 ukisoma 10 mpaka 14, Waisraeli wamefanya makosa, Mungu amekasirika nao mpaka Musa anajitokeza, anaenda nikana kwamba Anamuomba Mwenyezi Mungu, anamkumbusha Mungu, si hawa watu uliwatoa Misri.
Ndiyo.
Sasa ukiwaua jangwani, watu wa Misri watasema nini?
Ya kwamba ulishindwa kuwafikisha.
Kwamba ulishindwa kuwafikisha mahali uliwatoa. Kisha ukifika 14 sasa, Mungu anasema sawa, nimefanya nini?
Nimegairi.
Nimegairi. Ile adhabu nilikuwa niwape, nimegairi. Kwa hivyo hasira ya Mungu hasa vile umeisema Mwalimu Masumbuko, inaonyesha upendo wake.
Ndio.
Nilikuwa nataka kuweka msisitizo huu katika kile anachokifanya kupitia kwa mwana wake, kwa kumruhusu
Ndio.
Mhm.
afe kwa ajili ya mtu asiyefaa,
Mhm.
Ndio.
Mhm.
mwenye dhambi. Anaitwa mafungu mengi yametaja kama mtu aliyejawa na hasira, fitina, nini, huyo ni mwanadamu.
Mhm.
Anaruhusu mwana wake afe. Yesu akiwa msalabani, nafikiri mnakumbuka shetani alijaribu kumchochea mara tatu ashuke msalabani.
Mhm.
Lakini tunamwona Yesu hakushuka mpaka akamwambia mwisho, jiokoe na utuokoe, jambo ambalo haliwezekani.
Ndio. Na utuokoe sisi. Oh, oh. Mhm, haliwezekani.
Ilikuwa ni mmoja aokolewe, either Yesu ajiokoe ama tuokolewe.
Mhm. Ama sisi. Mhm.
Yesu akachagua kutuokoa.
Kutuokoa sisi.
Sasa upendo unajidhihirisha sasa.
Mhm.
Ni ghadhabu ya Mungu kweli, lakini ameghadhabia nini? Dhambi, si wewe na mimi.
Ndio.
Ni ile dhambi ndio anaichukia.
Ni dhambi iliyo ndani. Amina.
Ghadhabu yake ni kwenye ile dhambi, anataka dhambi iondoke, ndio akaruhusu mwana wake. Mwalimu, nataka kusema
Si kwamba ni asidi kwa mwanadamu.
Paulo analisisitiza hizi katika mafungu matatu, 6, 8, 7, 6,
7 8.
7, 8.
7, 8 na 9, kwa sababu anataka idhihirike kwamba msingi wa amani kwa Mungu ni upendo
Mm. Mm.
Ni upendo kwake.
wetu kwake,
Ndio.
Amina.
na huwezi elewa kitu kinachoitwa kuhesabiwa haki kwa imani kama hujaelewa upendo wa Mungu.
Mhm.
Upendo wa Mungu.
Mhm.
Utakuwa unafikiri tu kuhesabiwa haki kwa imani ni filosofia tu,
Ni filosofia tu.
Mhm.
lakini ni kitu dhahiri.
Mhm.
Wewe unaweza penda, unaweza ninyia mema,
Kweli.
Mhm.
pengine kwa sababu siku moja nilikulipia fare
Mhm.
Ndio hiyo.
ama nilikupa pesa,
Ama nanunua hisani kimbele.
Kweli.
lakini Mungu sasa hapa anafanya, sijafanya chochote mwalimu,
Haujafanya chochote ambacho
Aha.
anafanya
unastahili kupendwa.
Haufai, hustahili.
hata sijafikiria napaswa kufanyiwa hivyo, yeye ananifanyia.
Haustahili au.
Mhm.
Amina.
Huo ndio upendo tunazungumzia, ndio ghadhabu ya Mungu kwa dhambi.
Wakati ambapo bado tulikuwa kwa dhambi, alitupenda.
Mwalimu.
Mwalimu, nataka nimeshikwa mkono hapa nikaambiwa dakika zangu zinayoma kwa sana.
Ndio.
Nataka tuende katika swala la mauti katika na kwa njia ya dhambi.
Mhm. Mhm.
Unajua mauti ni adui mkubwa sana, hakuna mtu anataka.
Mhm.
Hata wale ambao wanasema wanatamani kufa, wakiona kifo anapiga nduru.
Ndio.
Kwa hivyo na kuna dhana hapa kwamba tukisoma katika 5:12 tunaambiwa kwa hivyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hiyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Mhm. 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 Asante.
Kuna mauti inakuja hapa, na hii mauti imepita kwa mtu mmoja.
Mhm.
Nataka ieleweke hapo kwanza. Hii mauti imepita kwa mtu mmoja, huyu mtu ni nani?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kisha tuweze kumweka mtazamaji sawa kwamba mwenye dhambi yule ambaye afanya dhambi atafanya nini?
Mhm. Mhm.
Atakufa. Najua kuna wengine wanasema kuna hiyo dhana ya mauti imetoka hapo tayari. Yoyote anayetenda dhambi anafanya nini? Atakufa.
Kufa.
Hii dhambi inaingia kwa mtu mmoja. Mwalimu Edwin.
18:18 kitabu cha Ezekieli, roho itendayo dhambi hakika itakufa.
Ndio, hakika itakufa.
Kitabu cha Mwanzo 3, shetani anapomjaribu nyanya yetu ananukuu maneno ambayo Mungu alisema. Maana Mungu alisema hakika mtakufa. Yeye akasema hakika, ila akaongeza hamtakufa, hamtakufa hakika. Maandiko yanatuelezea wazi ya kwamba tamaa ikishika mimba, kitabu cha Yakobo, ya inazaa nini?
Yeah.
Dhambi. Na dhambi ikikomaa inazaa nini? Mauti.
Mauti.
Tunapozungumza kuhusu kwa dhambi ya mtu mmoja mauti ikaja, maana Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 akitoa maagizo kuhusu vyakula tunavyoweza kuvila, akasema katika mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya mtakapokula hakika mtafanya nini? Mtakufa. Kwa hiyo kifo pale kinakuja ikiwa ni matokeo ya uchaguzi mbaya wa kuasi, matokeo ya dhambi. Kwa hiyo Adamu alitenda dhambi. Anapotenda dhambi Adamu, binadamu wote ambao tulikuwa hatukuzaliwa tumeshirikishwa naye, kwa sababu mibaraka yote ambayo Mungu alimpa Adamu, hapo hatuna mashaka. Aliposema kwamba na tumfanye mtu atatawala, awe na mamlaka, Hakuna mtu mpaka leo pengine ameuliza Mungu ni kwa nini tunashiriki katika kutawala na kutamalaki.
Ndio.
Lakini inapokuja swala hili la mauti, hapo tunaanza kuwa na swali kuonyesha kwamba pengine Mungu hakuwa na haki kwa sisi ambao hatukuna dhambi. Ukweli ni kwamba matokeo, sheria za halisi ni kwamba kila kitendo kina matokeo yake.
Ndio.
Kwa hiyo tulipochagua kuenda kinyume na mapenzi ya Mungu, unapokuja kwenye kitabu ya Kumbukumbu 28 anasema kwamba nimeweka uchaguzi machoni ya kwamba mkinipenda na kufuata maagizo yangu mtaishi.
Mm.
Kwa hiyo tulipokaidi tukachagua nini? Kufa sisi ndani ya Adamu.
Mhm.
Kwa hiyo nimesema mwanzo, hatukupatiwa uhuru wa kuchagua tunapohusishwa na dhambi.
Mhm.
Lakini kwa sababu ya kuja Kristo, maana tusisahau pale anasema kwamba dhambi imekuja kwetu sote, maana wote wamefanya nini? Wametenda dhambi.
Amefanya dhambi.
Kwa hiyo kwa sababu ya kushiriki kwetu katika dhambi tunakufa kwa sababu ya chaguzi yetu kutenda dhambi wenyewe.
Mhm. Mhm.
Ila anapokuja Kristo sasa, kwa sababu ya kuja kwa Kristo, hapa tuna uchaguzi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama hatutaki kufa, tumkubali Kristo.
Mhm.
Tunapomkubali Kristo, sasa tunatoka katika mauti tukiingia katika uzima. Kwa hiyo Kristo amekuja kama suluhu la tatizo alilotuchangia Adamu.
Asante. Wakorintho wa kwanza 15:21 nadhani naiweka vizuri kwamba kwa mtu mmoja pakaja kifo, kwa mtu mmoja tena pakaja uzima,
Ndiyo.
uzima kutoka katika kifo.
Ndiyo.
Mwalimu Masumbuko, kwa haraka tu, pengine huyu mtu ambaye tunaambiwa Warumi 5:15, kuna zawadi tunapewa kwamba mahali ambapo Adamu alianguka Kristo anafaulu. Mhm.
Wacha nianze msingi wa kwamba katika Adamu tuliumbwa.
Mhm. Ndio.
Ndiyo.
Sasa anakuwa mfano wa Kristo. Kwa namna gani?
Kweli.
Kwa sababu katika Kristo tunaumbwa upya kwa njia ya imani ile ambayo tunaipokea kwake yeye Kristo.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa Kristo anakuwa muumbaji, tuseme mfano wetu wa Adamu mpya ama Adamu wa pili,
Adamu wa pili.
Ndiyo.
kwa sababu ya kile anachokifanya. Huyu hakukosa.
Mhm.
Tutumie neno gani? Kizungu nasema ali transgress. Mwalimu anasema
Kuasi.
Aliasi.
aliasi, yeah. Aliasi, Adamu aliasi.
Mhm.
Pamoja na kuasi, kuna makosa yetu sisi wenyewe pia ambayo tunayafanya kila siku.
Mhm.
Sasa Kristo anapokuja hatoi tu suluhisho ya uasi wa Adamu, anatoa usuluhisho pia ya makosa yetu
Mhm. Yetu ndio.
Tunayoyafanya.
tunayoyafanya, kwa sababu fungu la 12 linazungumzia kizungu kile wanachosema past historical tense, jambo lililofanyika nyuma kitambo.
Mm. Ndio. Nyuma ndio.
Sio participle.
Si participle, ni past historical tense. Lakini tunapokuja sasa kwa Kristo inazungumza present
Mhm. Mhm.
Yes.
continuous tense.
Tense, yes.
Mm.
Katika yeye kitenzi kile ni kwamba ni mwendelezo ambao unafanyika hata yule atakayefanya atazaliwa kesho ameingizwa katika Kristo.
Mhm. Ni mwendelezo. Mhm. Hata atazaliwa kesho bado ameingizwa hapo ndani. Amina.
Man.
Katika Kristo hatufanyi dhambi,
Asante.
Amina.
kwa Kristo mmoja.
Mwalimu, nimeambiwa nimebakisha dakika 3. Na jinsi mwalimu Masumbuko ulisema tutakaa.
Sababu ya
Katika 5:13 nataka tu nikukate tu mwalimu.
Sawa. Tano.
5:13 tangu Adamu mpaka Musa. Kuna historia tunapewa pale kwamba maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo.
Ndio. Ndio.
Mhm.
Tuelewe wazi ya kwamba kabla ya Kutoka 19 ambapo sasa sheria inatamkwa kwa wazi na kuandikwa ili kuwepo.
Mhm. Mhm. Ndio.
Kweli.
Maana Lucifer anapoasi mbinguni anakiuka sheria ambazo zipo.
Mhm. Ndio.
Adamu anapotenda dhambi na kuhesabiwa dhambi amekiuka sheria ambayo ipo.
Pana sheria.
Mwanzo 4, Kaini anapomua Abeli anatambua kwamba kuna kitu alichokifanya na kinamtatiza, mpaka anamwambia Mungu ya kwamba adhabu ulionipa mimi ni nzito zaidi ya mimi kustahimili.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo hata katika Mwanzo na hata tunapokuja kwenye gharika inapokuja kuwepo, sheria ipo. Na sheria sasa inapokuja, unapo sasa enda mbele katika mistari ambayo tunafuata katika kitabu hiki, ya kwamba inakuja kufanya dhambi, si kwamba ilikuja kuongeza dhambi, inaangazia.
Mhm. Inaangazia dhambi.
Mfano, upo kwenye chumba ambacho hakina taa, kimechafuka, Kwa sababu ya giza huwezi ukaona kimechafuka kiasi gani.
Mm. Mhm.
Lakini mwangaza unapokuja pop, unakuja kuona ehe, kumbe kimechafuka kiasi hichi.
Mhm. Mhm.
Sheria sasa inapokuja kuidhinishwa, inapotangazwa na kuandikwa rasmi, imekuwepo, ila sasa imewekwa wazi. Lakini dhambi imekuwepo kwa sababu gani? Serikali zote zile misingi yake ni sheria.
Mhm. Mhm.
Taifa la Kenya tuna katiba. Sheria na mamlaka ya Mungu imekita juu ya sheria na katiba ya kwake. Kwa hiyo hata kabla haijatamkwa ipo. Ndio sababu shetani alipoasi ikaitwa ni dhambi.
Mhm.
Adamu anapoanguka kwa kukiuka agizo la kutokula inakuwa dhambi kwake.
Mhm.
Sheria imekuwepo.
Walimu, kuna utamu, lakini muda pia umetupiga chenga. Tukipata muda zaidi tutarudi ndani tuzingatie zaidi. Mtazamaji popote ulipo, tunakushukuru umezidi kuwa nasi. Tunazidi kung'amua swala hili la Kristo na Adamu, na tunaweza kulifafanua. Natumai sasa umeweza kugundua kwamba sheria ilikuwepo hata kabla ya kuasi. Umeweza kugundua kwamba ndiyo kupitia Adamu wa kwanza alianguka ndiyo, lakini Kristo ambaye tunamtaja kama Adamu wa pili anakuja na anasawazisha mambo, na kupitia kwake yale mauti ambayo tulikuwa tuyapate, tunapata uzima wa milele. Lakini pia kuna jambo la uchaguzi, kwa maana anasema kila amwaminie atapokea uzima wa milele.
Amwamini.
Kweli.
Na pia anasema kwamba kila nyoyo ambayo inafanya dhambi hakika itakufa. Kwa hivyo ni wewe unachagua tu leo kwamba utachukua hii zawadi ambayo Kristo ametupatia ya kuingia katika uzima wa milele, ama utazidi kusalia katika maovu ambayo hatima yake imenukuliwa katika Ezekieli 18 fungu la 4. Tunaenda mapumziko, tutarudi baadaye ili tuweze kushika simu zako na kusoma ujumbe zako na maswali yako katika somo hili. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwangaza kwa jamii. Kipindi hewani ni Uchambuzi wa Bibilia. Mungu akubariki. Usibonyeze kitu.
Nimeamua mimi leo nitaimba nikimsifu Mwokozi kwa kuwa ananipenda, akaacha enzi na utukufu wake, shuka chini kuja kunifia. Nimeamua mimi leo nitaimba nikimsifu Mwokozi kwa kuwa ananipenda, akaacha enzi na utukufu wake, shuka chini kuja kunifia. Yesu ni kwa neema, Ulitufia, Yesu ni kwa neema, ulituokoa, Yesu ni kwa neema. Sisi tuko huru, na sasa tuimbe sifa zake. Anastahili. Jehova Jireh, Jehova Rafa, Nimeamua mimi leo kutangaza habari zake njema kwa watu wa ulimwengu, wajiepushe na mambo yote ya ulimwengu, kwani hayo hayatadumu. Nimeamua mimi leo kutangaza habari zake njema kwa watu wa ulimwengu, wajiepushe na mambo yote ya ulimwengu, kwani hayo hayatadumu. Yesu ni kwa neema. Ulitufia, Yesu ni kwa neema. Ulituokoa, Yesu ni kwa neema. Sisi tuko huru na sasa tuimbe sifa zake. Anastahili. Jehova Jireh, Jehova Rafa, Simba wa Yuda. Na sasa tuimbe sifa zake. Anastahili. Jehova Jireh, Jehova Rafa, Simba wa Yuda. Yesu ni kwa neema. Ulitufia, Yesu ni kwa neema. Ulituokoa, Yesu ni kwa neema. Sisi tuko huru na sasa tuimbe sifa zake. Anastahili. Jehova Jireh, Jehova Rafa, Simba wa Yuda. Na sasa tuimbe sifa zake. Anastahili. Jehova Jireh, Jehova Rafa, Simba wa Yuda. Yesu ni kwa neema. Ulitufia, Yesu ni kwa neema. Ulituokoa, Yesu ni kwa neema. Sisi tuko huru na sasa tuimbe sifa zake. Anastahili. Jehova Jireh, Jehova Rafa, Simba wa Yuda. Na sasa tuimbe sifa zake. Anastahili. Jehova Jireh, Jehova Rafa, Simba wa Yuda. Yesu ni kwa neema. Ulitufia, Yesu ni kwa neema. Ulituokoa, Yesu ni kwa neema. Sisi tuko huru na sasa tuimbe sifa zake. Anastahili. Jehova Jireh, Jehova Rafa, Simba wa Yuda. Na sasa tuimbe sifa zake. Anastahili. Jehova Jireh, Jehova Rafa, Simba wa Yuda. Washike Bwana, waongoze wanaochoka katika safari, washike wasirudi nyuma, maishani wapone wewe. Washike Bwana, waongoze wanaochoka katika safari, washike wasirudi nyuma, maishani wapone wewe. Walorudi nyuma waongoze, kuwatoa gizani, na uwashike nao wakuandame, wasije wakapotea. Walorudi nyuma waongoze, kuwatoa gizani, na uwashike nao wakuandame, wasije Wewe. Walorudi nyuma waongoze, kuwatoa gizani, uwashike nao wakuandame, wasije wakapotea. Walorudi nyuma waongoze, kuwatoa gizani, uwashike nao wakuandame, wasije wakapotea. E Bwana, tunayo hakika, wayajua tuwazayo moyoni. Wengine Bwana wamechoka, wahitaji wakuone wewe. E Bwana, tunayo hakika, wayajua tuwazayo moyoni. Wengine Bwana wamechoka, wahitaji wakuone wewe. Walorudi nyuma waongoze, kuwatoa gizani, uwashike nao wakuandame, wasije wakapotea. Walorudi nyuma waongoze, kuwatoa gizani, uwashike nao wakuandame, wasije wakapotea. Walorudi nyuma waongoze, kuwatoa gizani, uwashike nao wakuandame, wasije wakapotea.
Ujambo na karibu katika runinga ya Hope Channel Kenya, mwangaza kwa jamii. Kipindi hewani mtazamaji ni Uchambuzi wa Bibilia, mahali ambapo tunaingia zaidi na kuingamua maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Leo tuko katika Warumi 5. Mtazamaji, nikujuze kwamba simu zetu leo ziko ange, kwa hivyo ukiona hiyo namba katika runinga yako unaweza piga simu pale utuulize swali lako ama kama una changizo. Wale wa mitandaoni tuko katika Facebook Hope Channel Kenya. Ukienda pale utapata picha nzuri tu ya Mwalimu Masumbuo, Mwalimu Edwin pamoja nami tumepumzika pale katika amani ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unaweza uliza swali lako pale mtazamaji. Kisha katika Twitter tuko katika hope_Kenya. Nenda pale utatupata. Lakini kabla sijaendelea zaidi nataka tu niseme kuna habari nilisema kwamba nitawapatia. Hapa niko na kitabu ambacho kinaitwa Waggoner on Romans. Hichi kitabu tuko navyo kadhaa na tumeamua kwamba nasi pia ili uweze kuelewa zaidi kitabu hichi cha Warumi. Kuna hichi kitabu ambacho kimeandikwa na mwandishi anaitwa Waggoner. Amejaribu kuvunja fungu kutoka fungu, mlango hadi mlango. Kwa hivyo leo tu natangaza kwamba tunaanza kuvipeana hivi vitabu na leo tuna washindi wawili walimu.
Naam.
Tuko na ndugu yetu Joseph Chui kutoka Kitale na tuko na ndugu Oyombera ambaye yuko hapa Nairobi.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo kama mmesikia hayo majina nimeyataja, Joseph Chui kutoka Kitale na ndugu Oyombera.
Mhm.
Hivi vitabu viko hapa, kwa hivyo utapiga tu simu katika ile nambari yetu ya studio ama utume ujumbe, kisha utaelezwa jinsi gani utakavyoweza kupokea hii zawadi yako murua ili uweze kuelewa hichi kitabu. Msiniangalie hivyo vibaya mtazamaji. Wiki ijayo tutakuwa na vingine tutampatia mwingine.
Amen.
Simu wale ambao wanaweza kutupigia, mko tayari, mnaweza piga. Na wanapopiga Mwalimu Edwin, ukisoma kuanzia 16 mpaka 15, 16, 17, Paulo anaongelea kuhusu Adamu wa pili.
Naam. Mhm.
ambaye hapo mwisho anasema kwamba ni Yesu. Pengine kwa nini anaitwa Adamu wa pili? Pengine utupatie vitu gani ambavyo vinaonyesha Yesu na Adamu ni kama wanashabiana. Alafu ukimaliza tu Mwalimu Masumbuo pia utatuambia kwamba je, kuna faida gani katika kwenda kwa Adamu wa kwanza ambaye ni Adamu yule aliasi na kwenda kwa Kristo ambaye anatupatia uzima wa milele. Mwalimu Edwin, kwa haraka tukisubiri mtazamaji.
Asante mwalimu. Binadamu anaumbwa kwa ukamilifu, anaumbwa akiwa kiumbe mtakatifu.
Ndio.
Adamu baadaye kwa kujaribiwa na kushindwa katika jaribio anafanya dhambi. Anapofanya dhambi, binadamu wote tunahusishwa katika dhambi aliyotenda. Na kwa sababu mshahara wa dhambi nayo ni mauti, mauti ilipitia kwa dhambi Adamu aliyotenda. Na binadamu, na sio binadamu peke yake hapa, hata wanyama na mimea wanahusika katika mauti. Chanzo chake ni dhambi aliyofanya Adamu. Kristo anakuja ulimwenguni. Kumbuka sote tumezaliwa kutoka kwa Adamu.
Ndio.
Anapokuja Kristo anakuja kuzungumza na Nikodemo ya kwamba uzaliwe mara ya pili, kumkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Katika ile kauli anatuumba upya, kuturegesha katika utakatifu na ukamilifu ule. Kwa sababu ya kutii Kristo na maisha yake ya haki, tunarithi kwa neema haki yake tunapomkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo kadri ambavyo dhambi ilipitia kwa Adamu, mauti kaja kwa kila moja. Kwa kupitia kwa kutii kwa Kristo, wote tuliokuwa watumwa sasa kwa kupitia kwa Kristo tunahesabiwa haki, jambo la kwanza. Pili, tuna ushindi dhidi ya mauti, maana atatufufua katika umilele na kushirikiana naye.
Ndio.
Kwa hiyo alipoanguka Adamu, Kristo anafaulu.
Amina. Mwalimu Masumbuo, je, mtu ana faida gani sasa? Kwa sababu tumeona hizo tofauti vile wanashabiana katika kumchagua Adamu wa kwanza ama Adamu wa pili.
Mwalimu amezungumzia hayo mawili, lakini nataka kuongezea juu ya hayo kwamba faida zipo na tulizisoma katika fungu la kwanza mpaka la tatu katika hiyo kwamba tunapokubali kuhesabiwa haki kwa imani katika Kristo, kitu cha kwanza tuna amani kwa Mungu.
Amina.
Ndio.
Hiyo ni faida ya kipekee, na tukaona amani jinsi ilivyo. Tukiwa na amani kwa Mungu ni kumaanisha pia tutaweza kudhihirisha upendo wa Mungu kwa majirani zetu.
Amina.
Ni faida nyingine hiyo. Jambo jingine ni kwamba tunasimama ndani ya neema ya bure. Ukihesabu haki kwa imani, kuna neema ya bure hapa.
Ndiyo.
Kwa hivyo unasimama ndani ya neema ya bure. Nikienda Tito 2 inaniambia kwamba neema ya bure imedhihirishwa, nayo hunikataza kufanya mabaya,
Imedhihirisha.
Amina.
Yes.
kufanya maovu.
Yote.
Neema ni ule uwezo wa Mungu unaoniwezesha. Ndio Paulo akaambiwa kwamba unayaweza yote
Katika yeye.
Katika yeye anitiaye nguvu.
anitie nguvu. Na Mungu akamwambia neema yangu yafanya nini?
Yatosha.
Inatosha.
Yatosha. Uwezo wa Mungu tunaupata bure. Mzungu anasema it's at our disposal.
Aha.
Tuna ule nguvu ya Mungu, uwezo wa Mungu uko mikononi mwetu. Faida nyingine ni kwamba tuna lile tumaini katika utukufu wa Mungu,
Amina.
Amina.
lile tumaini kwamba Kristo atarudi tena. Sasa tutoke kabisa katika hayo maovu. Lile tumaini ya kwamba Kristo anatupenda tunafurahia liko ndani. Kisha kuna tumaini ya kwamba baadaye tutabadilishwa tufanane na Mungu kitabia kikamilifu.
Naye. Amina. Amina.
Kuna faida nyingi. Kisha nataka kutaja jengine ambalo nataka kulisisitizia ni kwamba katika Kristo tunapata uzima wa milele,
Amina.
Kweli.
lakini katika Adamu
Adamu.
Tulipata mauti.
tunarithi mauti. Sasa ni chaguo lako mtazamaji mwenzangu, uchague. Ungependa kuchagua Adamu yule wa kwanza ambaye sasa tunamjua ni nani, ama unataka kuchagua Adamu wa pili ambaye ni nani? Ni Kristo.
Ni Kristo.
Faida ni nyingi, tungezitaja zote lakini muda tu pengine hautaturuhusu.
Asante, wacha nikimbie katika mitandao ya Uso Kitabu. Katika lugha ya Ushei wanasema Facebook. Ndugu ameuliza hapa, anaitwa Fred Nash. Ameuliza kwamba mbona Adamu aliingia katika dhambi? Sababu yake hasa. Mwalimu Masumbuo, pengine tuko haraka. Mbona Adamu aliingia katika dhambi?
Adamu aliingia katika dhambi kwa sababu alichagua kuingia katika dhambi. Tunapoingia katika dhambi ni uchaguzi wetu.
Si kwa sababu tumeshurutishwa. Na wala usiamke hata siku moja useme ni shetani. Mungu amekupa uwezo, na kama nilivyotaja, kuna neema yake ya kukuwezesha kukataa dhambi. Asante.
Asante mtazamaji, nakukumbusha kwamba simu zetu leo ziko, kwa hivyo wale ambao wamekosa kwa wiki mbili tatu hivi tumekosa kupokea simu moja kwa moja. Kwa hivyo leo naambiwa na mtayarishi kwamba mitambo iko bomba. Kwa hivyo unaweza piga simu na ulize swali lako ama utoe changizo. Haya, wacha tushike hii simu moja, naambiwa ya kutoka kwa ndugu yetu John Okeri. Hope Channel Kenya, hello. Hello Hope Channel Kenya. Hope Channel Kenya, hello.
Jambo baba.
Haya walimu, kuna swali lingine hapa ambalo linatoka kwake Nehemia Ombachi.
Halo, nakupata.
Nehemia Ombachi anauliza kwamba mbona Adamu ahesabiwe dhambi ili hali yeye alishawishiwa kula tunda tu na Hawa? Mwenye dhambi hapa si ni Hawa? Hivyo ndio amemaliza kwamba yeye anamtoa Adamu makosani, anasema Adamu yeye alishawishiwa tu. Kwa hivyo tukifika katika wakati wa kuhesabu dhambi tunamshtaki mshawishi.
Eti Adamu hana makosa.
Mwalimu, tuanze.
Mwalimu Edwin.
Mungu anapokuja kwenye bustani la Edeni, wote,
Haya, shikilia pale. Hope Channel Kenya, hello.
Habari ya leo?
Hello Hope Channel Kenya.
Nzuri sana. Mi naitwa Joseph Chui.
Hope Channel Kenya, hello.
Halo Hope Channel. Mi naitwa habari ya leo.
Hello.
Halo, naitwa Joseph Chui.
Mwalimu Edwin, endelea.
asante. Mungu anakuja anauliza Adamu uko wapi?
Halo. Halo.
Akifahamu fika, Adamu yuko wapi? Hawa yuko wapi?
Halo.
Mbona hakuuliza Hawa yuko wapi? Adamu ni mfano na sio mfano peke yake.
Shikilia pale. Hope Channel Kenya, hello. Endelea Mwalimu Edwin.
Asante. Adamu bibi yake amekuja kumshawishi anavyosema, na ni kweli ya kwamba mimi nimekula tunda lile na hivi ningali hai, lakini bado katika kipindi hichi Adamu hajashirikishwa hapa.
Ndio. Ndio. Bado.
Anakumbuka Mungu alisema msile, utakapokula hakika utakufa.
Ndio.
Adamu ana uchaguzi hapa, maana Hawa kadanganywa, lakini sasa pia anatumika kama chambo sasa. Adamu anafahamu aidha nitashirikiana na mke wangu kama tufe tufe sote, ama mimi nitashike kutii mapenzi ya Mungu.
Haya, shikilia.
Akachagua.
Hope Channel Kenya, hello. Hello Hope Channel Kenya.
Halo.
Ndiyo ndugu Joseph, unatupigia ukiwa wapi?
Hapa ni Hope Channel.
Hapa ni Hope Channel ndipo.
Sasa
Unatupigia ukiwa wapi? Joseph tumempoteza na jinsi tulikuwa tunataka kusikia sana swali lake. Ndiyo mwalimu, chambo mtazamaji, chambo ni kama mtego hivi. Kuna mtu ananiuliza chambo ni nini?
Kwa hiyo Hawa sasa anapomshawishi Adamu, kumbuka mimi nimekwisha kula.
Ndiyo.
Hawa anapozungumza hapa na anapo baada kwamba amekula hajafa, pamoja na kwamba Mungu alisema hakika mtakufa. Adamu sasa ana uhuru wa kuchagua, aidha aombe Mungu kwa niaba ya mke wake, maana kitabu cha Waefeso kinasema kwamba mpende jinsi Kristo alivyopenda.
Ndiyo.
Kristo alivyopenda kanisa, alifia, aliupatanisha. Adamu kama kuhani wa nyumba yake angesimama kumwombea utakaso na msamaha mke wake pasipo kujihusisha kwenye dhambi.
Ndiyo.
Lakini yeye akifahamu ya kwamba ana mamlaka ya kuombea pamoja na mke wake, akajitia mzima mzima. Maana Mungu anapomuumba Adamu katika Mwanzo 1 hajamtenga Hawa, lakini anampa mamlaka, Hawa atashirikishwa, binadamu wote tunashirikishwa. Kwa hiyo Adamu anapoingia kwenye dhambi ana nafasi ya kuangalia madhara na matukio, lakini akampenda Adamu kuliko, akampenda mke wake kuliko Mungu, akaingia kwenye dhambi.
Yeah.
Nimeona ukitabasamu, utarudi hapo kwa kuani. Hope Channel Kenya, hello.
Halo, habari ya leo?
Salama sana, tunazungumza na nani?
Ya, mimi naitwa Joseph Chui kutoka Kitale, Migori.
Joseph Chui, kwanza
Ende.
Hongera.
hongera kwamba tuna kitabu chako hapa kinakusubiri.
Hongera.
Asante.
Sijui leo mitambo iko na nini.
Mwalimu, mimi nilikuwa na tabasamu,
Ulitabasamu hapo akisema kwamba Adamu hakuweza.
si jambo la kuhani, nimetabasamu kwa sababu ulikuwa umetuambia tusiingilie mambo ya familia, lakini uzito wangu ulikuwa nataka niuweke hapa kwamba katika ile mazingara ama wazungu wanasema context, ni Adamu alipoumbwa ulimwengu wote uliumbwa.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Ndio.
Tunaposema ulimwengu wote uliumbwa, Hawa aliumbwa ndani ya nani? Ya Adamu.
Shikilia. Hope Channel Kenya, hello.
Halo.
Hello Hope Channel Kenya.
Halo.
Ndio, tunazungumza na nani?
Halo. Hope Channel, habari zenu?
Wanakuita nani?
Mzuri mzuri.
Salama sana.
Salama.
Mimi ya Isai Kitei kutoka Kakamega County.
Ndio, Isaya Chitei. Leo simu ina tupiga segemnege lakini
Kwa kule kuzaliwa mpaka Hawa ndani ya Adamu, anayechukua jukumu la dhambi ni Adamu,
Na mamlaka.
Ndio kuhani.
ndio mamlaka yake. Kwa sababu hata sisi tunaposema ile hatia ya dhambi haiji kwetu, hatia ya dhambi iko juu ya Adamu, ingawaje asili ya dhambi inakuja kwetu, kwa sababu sisi ni kizazi cha nani?
Ndio. Inakuja kwetu.
Cha Adamu.
Cha Adamu. Asante. Mwalimu Edwin, Mwalimu Masumbuo,
Naam.
Naam.
Leni Mrako anauliza, anasema hivi kwamba ikiwa basi nimehesabiwa haki kwa imani, je, nahitaji toba kweli?
Ukiwa ushahesabiwa haki
Ndio.
Umetubu.
ulikuwa ushatubu. Kwa hivyo kwa kweli ulihitaji toba ndio ukahesabiwa haki kwa imani. Kwa hivyo labda aulize, kama pengine anauliza uendelezi wa maisha yake baada ya siku ile amemkubali Kristo kama mwokozi wa maisha yake. Hatusemi kwamba baada ukishahesabiwa haki kwa imani, maanake hapa ni kile kitendo nilichosema past historical tense.
Tense.
Lakini kuna present continuous tense ambao kila siku unakumbana na majaribu, unajaribiwa, unaanguka, unahitaji kutubu na unahitaji utakaso, unahitaji kuja mbele za Kristo upokee ile zawadi.
Utakaso. Amen.
24:16 Methali.
Naam.
Kwa sababu mwenye haki mara saba ataanguka, lakini atainuka.
Lakini bado.
Atainuka tena.
Asante. Kuna swali hapa kutoka kwa Duncan Ombani ambaye anasema kwamba Duncan Ombani Onchiria anasema kwamba anapongeza na anafurahia majadiliano. Kuna huyu Ombachi tena ameuliza swali lingine, anasema kwamba kulingana na ule mfano wa kila mtu kulipa dinari moja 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 kila moja licha ya saa, yawezekana kuwa Mungu kwa neema yake awahesabie watu haki wote siku ya kiyama. Siku ya mwisho Mungu aamue wacha kila mtu aingie wokovuni.
Tukiweka kwenye muktadha swala hili la dinari moja, yule mwenye shamba anaondoka saa 12, anatafuta wafanyikazi.
Hiyo ni Mathayo 11.
Nitawapa ujira dinari moja. Kila mmoja aliyekubaliana na mkataba ilikuwa ni dinari moja. Hata yule wa saa 11:30 anapoanza kulipa analipa kila mtu dinari moja. Kwa sababu gani? Mkataba wao ulikuwa ni dinari moja.
Moja.
Tunapokuja kwa swali lake sasa, kwa swala la hukumu, je, Mungu atawahesabia haki kila mmoja? Hasha. Anasema Kristo, ninakuja upesi na ujira wangu mkononi kumlipa kila mtu sawa sawa na nini.
Na kazi yake ilivyo.
Kwa hiyo anapokuja Kristo ana ujira na kila mmoja analipwa kulingana na kazi aliyotenda. Elewa kwamba upo uzima wa milele kwa kila mmoja ambaye amemkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na kuna mauti kwa kila mmoja ambaye ameupuuza wokovu ambao Mungu ametupatia.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna ile ambayo tunaita blanket ile ya ujumla. Kila mmoja anapiga vita vyake, anavyosema Paulo, utakapopata ushindi uzima wa milele. Ukianguka na kukataa neema na karama ya Kristo, mauti kwako.
Shikilia pale kabla nikupe nafasi. Nataka tu kukumbusha mtazamaji kwamba tuko katika nambari yetu hiyo ya simu, unaweza kutupigia simu na tutaweza kupokea simu zenu.
Leo tena sijui kwa nini mnakatika katika sana. Mwalimu Masumbuko.
Maudhui hayo ya dinari yanaleta wazo hili. Alipotoa dinari, hakutoa dinari moja igawanywe kila mtu. Hakuna universal salvation. Alitoa kila mtu dinari yake.
Dinari yake
Hakuchukua dinari asema gawanyeni. Alisema fanya nini? Ni kila mtu yake. Na tukisoma Ufunuo anasema kila mtu atapata kulingana
sawia na matendo.
Kulingana na kazi yake.
na kazi yake. Kwa hivyo hilo wazo hilo kufikiria ni vizuri, lakini si wazo linaloambatana na maudhui ya Biblia.
Asante mtazamaji, unaweza pia kututumia ujumbe katika hiyo nambari. Kwa hivyo kama una swali ama changizo, tutumie tu katika hiyo nambari ambayo unaiona katika runinga yako, na tutaweza kujibu maswali yale na zile changizo ambazo utakuwa umetuma pale. Kwa hivyo nambari yetu iko nzima, wanasema iko moja kwa moja. Kwa hivyo unaweza tuma ujumbe pale na tutaweza kuwasiliana vyema pale. Mwalimu Edwin, kuna swali lingine hapa, sijui kama lipo nje ya mada kidogo, lakini wacha tu nilisome kutoka kwa ndugu Abel Ngeyo, mtu mzima, ambaye anasema kwamba magwiji, je, Mungu huua?
Naam.
Na mbona watu wanafariki wanasema kwamba Mungu alimpenda zaidi?
Asante mwalimu. Kifo ni tukio la uchaguzi tuliofanya. Kwa hiyo binadamu anapokufa, kwa sababu ni uzao wa Adamu na kifo kilikuja kwa kupitia uasi na dhambi ya Adamu, ni tukio la dhambi tulilofanya.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunapokufa, Mungu hajahusika, ni uchaguzi tuliofanya. Maana mbeleni mwetu aliweka utii na uzima, lakini tukachagua kuasi ambao matokeo yake ni mauti. Mtu anapokufa, kuna ulivyokuwa na nukuu eti tulimpenda na Mungu kampenda zaidi. Mungu anasema kwamba yeye ni Mungu walio hai. Kwa hiyo ndiyo tunakufa. Kuna mambo mazuri tunapenda kutumia kujifariji. Kujifariji. Kwa mfano, ameenda kuwa na Bwana. Neno nzuri la kujifariji wakati ambapo anacheza na malaika, maneno mazuri ya kujituliza.
Ama yuko juu kule anacheza na malaika.
Lakini mauti, Mungu hajaua mtu hata leo. Tutakwenda jehanamu kwa masikitiko makubwa sana ya Mungu, kwa sababu njia ya kutuepushia jehanamu ilikuwepo, ila tukaipuuza, tukachagua. Kwa hiyo kifo cha binadamu kinamhuzunisha Mungu sana, na ndio sababu Kristo akafa ili binadamu yamkini asife.
Haya, wacha nishike hii moja. Hope Channel Kenya, hello. Hello. Hello, Hope Channel Kenya. Hope Channel Kenya, hello. Hello, Hope Channel Kenya. Ndio, Mwalimu Edwin, endelea.
Kwa hiyo makusudi ya Kristo kufa kwa muktadha wa Biblia ni kwamba haya ambayo tunashuhudia kitu mauti ni kulala. Kristo alikufa ili ya kwamba tuepushiwe mauti. Mauti au kifo haswa ni kifo cha pili, kifo cha umilele. Kristo anakufa ili tusishiriki katika kifo kile, ila huku kulala ni matukio ya uchaguzi mbaya tuliofanya, lakini Mungu hahusiki katika swala hili.
Cha pili.
Asante mtazamaji, nadhani unaipata vizuri vile Mwalimu Edwin ameweza kueleza. Hope Channel Kenya, hello. Hello, Hope Channel Kenya. Hope Channel Kenya, hello.
Hello.
Ndio, tunazungumza na nani?
Ni Dunga Isha.
Isha, unatupigia ukiwa wapi?
Nazungumza na Isha.
Isha, unatupigia ukiwa wapi? Tafadhali punguza sauti ya runinga Isha, ili tupatane vizuri. Mtazamaji, hili ni ombi ambalo tunaomba kila siku na tutaliomba pasi kuchoka. Ukitupigia simu, kaa mbali na runinga, ama kama unaweza kuwa mvumilivu zaidi, zima runinga alafu tupigie. Tutashukuru sana, kwa sababu unapopiga na pia unataka kujisikia, kuna kitu Waingereza wanaita feedback, kinatuchacharisha sana huku katika masikio. Kwa hivyo piga simu ili tuweze kuelewana. Ndio mwalimu.
Nafikiri mimi nimeweka kazi pengine.
Kwa lile jambo mimi sina la kuongezea kwa sababu ameliweka wazi vizuri, na sidhani kama kuna jambo jingine la kuongezea mwalimu. Labda pengine kuna swali jingine.
Asante. Mtazamaji, tunazidi kukuasa kwamba katika mitandao tuko katika Hope Channel Kenya. Na katika Twitter utatupata katika hope_Kenya. Na wale ambao huenda ikawa unaweza kuwa umekosa hichi kipindi, utatupata katika mitandao ya YouTube. Kesho tayari tutakuwa tumeweka kipindi hichi mahali ambapo unaweza kwenda kufuatilia. Hope Channel Kenya, hello. Hope Channel Kenya, hello. Hello, Hope Channel Kenya.
Channel, hello.
Ndio, tunazungumza na nani?
Hello.
Hello, tunazungumza na nani?
Hello.
Tunakupata, endelea. Ningeomba tu muniletee ili niweze kusoma jumbe.
Mwalimu, ukichukulia mfano ya mwalimu ambaye anaambia wanafunzi kwamba someni kwa bidii ama mtaanguka mtihani.
Ndio mwalimu. Ndio.
Unapoanguka kwenye mtihani, mwalimu alichangia? Ijapo alikuonya akakupa taarifa kwamba usipofanya bidii.
Ndio.
Ndivyo na Mungu alisema kwamba mkila tunda hili hakika mtakufa. Kwa hiyo tunapokufa ni kama yule mwanafunzi ambaye hakutia bidii, au ambiwe hii njia bwana si nzuri usifuate, wewe ifuate kumbana na matatizo, unamlaumu aliyekuonya? Sidhani.
Kwa sababu yeye tayari alikuwa ametoa onyo kimbele.
Lakini nafikiri haya yote huja mwalimu kwa sababu kifo kinaogopewa, na kwa sababu ya hiyo kuna hiyo faraja. Alafu kisha nataka tu nimuulize huyo aliyeuliza hilo swali kumjibu. Iwapo kama Mungu tunapokufa ni kwa sababu Mungu ametupenda sana, mbona hatupange laini tukafa tu?
Unajua angekuwa ametupenda hata angetuchukua wote.
Mwanzo la msingi ni kwamba ukisikia kwamba kesho utakufa, la haula,
Kwanza utaenda mbio kwa sababu unajua
mambo yatabadilika. Mambo yatabadilika kwa sababu hicho kifo si raha.
Inashangaza
Si ndio maana nikasema wakati tukiongea kuhusu kifo kwamba hata wale ambao wanatamani wanasema mimi wacha nife tu haya maisha, wacha apande gari alafu aone ajali, hata yeye atalia jina la mamake ama Mwenyezi Mungu.
misukosuko.
Atafika huko aone hii kamba inaumiza, afadhali nipande nijirushe.
Ndio.
Akijaribu kurusha haviwi. Hata yule ajinyongae huumia kwenye shingo, kuna uchungu.
Asante mtazamaji, tunakuhimiza kwamba ututumie jumbe fupi fupi za maswali yako na changizo ili tuweze kujibu maswali ambayo unayo katika somo hili la siku ya leo. Naona simu kidogo imetuletea hitilafu kidogo, lakini tunakuomba kwamba kama unaweza tuma ujumbe mfupi tuma pale ili tuweze kuwasiliana, ili tupate maswali yako kutokana na somo hili. Wale wa mtandao tunazidi kuwahimiza kwamba tuko katika Hope Channel Kenya. Utaenda pale na utapata kuna picha nzuri tu pale ya walimu hawa watatu, na utaweza kuandika swali lako ama jibu. Kuna wale wengine wanajua wanapenda watakuja tu wata like, pia hiyo ni mzuri, si ndio walimu?
Kweli.
Bado itakuwa imesaidia. Lakini kama una swali katika mtiririko ule wa maswali, ile comment section unaweza uliza swali lako. Wale wa Twitter pia tuko katika hope_Kenya. Nambari ya simu ni hiyo ambayo unaitizama katika runinga yako. Uweze kutupigia ili tuweze kupata swali lako ambalo uko nalo katika somo hili. Sijui kama kuna ujumbe wote ambao umeweza kufika katika simu zetu ili tuweze kupata maswali haya ya mtazamaji. Hope Channel Kenya, hello. Haya.
Mwalimu.
Mwalimu, pengine tusisitizie mambo ya upendo wa Mungu. Kwa kutaja lile jambo kwamba Mungu upendo wake hauna vigezo.
Ndio.
Kwa hivyo mtazamaji anapokaa pahali alipo ajue hata kama ni kweli amefanya dhambi ama nimefanya dhambi, Mungu hasemi kuwa mzuri kwanza ndio uje kwangu, ama anza kutenda mema kwanza, ng'ang'ana kutenda mema, ikifika kiwango fulani ndio uje nini kwangu. Mungu amesema njoo ulivyo.
Alafu ni jukumu lake yeye, wakati utakapokubali hii haki kwa imani, yeye ndio atakutengeneza, yeye ndio atakubadilisha ufanane naye.
Mhm. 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 Ndio.
Mhm.
Aha.
Kwa hivyo tusiwe waoga.
Mhm.
Nafikiri ninataja haya nikikumbuka ile Waebrania, ni Waebrania 12:22.
Mhm.
Mhm.
Ni fungu hilo nafikiri ambapo tunaambiwa tuje kwake kwa ujasiri.
Mhm.
Ni Waebrania
Mhm.
10,
10:22.
Mhm.
22, 23.
Kwa ujasiri.
Tuje kwake kwa
Mhm. 23, 10, 23 ndio.
ni 23, Tukiwa tuna ile upendo kwa Mungu, kwa sababu tumeujua upendo wa Mungu, tusiudharau upendo wa Mungu,
Mhm. Mhm.
Mhm.
Mhm.
tusiufanye uwe kana kwamba ni bure.
Mhm.
Mhm.
Tuanze kuulinganisha na kitu kingine. Upendo wa Mungu ni zaidi.
Mhm.
Kwa hivyo tunapaswa kuukimbilia kila mmoja wetu, kwa sababu vile tulivyosikia sasa kwamba Mungu anapenda kisichopendeka. Unaweza kuwa watu wako hawakukupenda, unaweza kuwa hujapendwa na watu, unasumbuka, lakini Mungu yeye haangalii, anakuangalia kama mtoto wake.
Mhm.
Ndio sababu Kristo akafa kwa ajili yako. Yeye anakupenda upeo. Njoo kwake, kubali upendo wake, atakuhesabia haki, na siku ile Kristo atakaporudi tutarithi uzima.
Aya, wacha tushike hii moja. Hope Channel Kenya, hello.
Hello?
Hello Hope Channel Kenya.
Yes.
Tunazungumza na nani?
Naam.
Aya, kuna swali hapa kutoka kwa Tabitha kutoka Busia.
Mhm.
Naam.
Nadhani tumejaribu mwalimu Edwin alijaribu kulinena, lakini pengine unaweza rudia tu kwa haraka haraka.
Mhm.
Mbona Kristo kaitwa Adamu wa pili?
Asante mwalimu.
Mhm.
Kristo anaitwa Adamu wa pili kwa sababu gani?
Mhm.
Kumbuka, kwa kupitia Adamu wa kwanza kuna uzao, bin Adam tumepatikana.
Mhm.
Kwa kupitia kwa Kristo kuna uzao, uzao ambao wanaishi maisha matakatifu, maisha ya ukamilifu, maisha ya umilele.
Mhm.
Kwa hiyo kwa Adamu tumezaliwa kimwili, kwa Kristo tunazaliwa kiroho ili tusife tena.
Mhm. Mhm.
Kwa Adamu wa kwanza, maandiko yamesema kwenye kitabu cha Warumi 5:19 ya kwamba tuliingizwa katika dhambi.
Mhm.
Kwa Kristo sasa hatuingizwi.
Mhm.
Tuna uhuru na hiari ya kuchagua. Tunapomchagua yeye,
Mhm.
amesema kwenye kitabu cha Ufunuo 3 ya kwamba wote watakaoshinda nitawapa uwezo wa kuketi pamoja nami na kutawala.
Mhm. Mhm.
Asante.
Hakuna ahadi njema kuliko hiyo, ahadi ambayo hata malaika hawakupewa. Lakini binadamu aliyeasi, kwa sababu ya kifo cha Kristo
Atatawala.
Mhm.
tunapatiwa uwezo na mamlaka wa kutawala pamoja na Kristo. Kwa nini Adamu wa pili?
Mhm.
Kule ambako Adamu wa kwanza alikwisha kuanguka, Kristo akatuinua kiasi kwamba Paulo anasema kwamba na zaidi hivi kwamba anakosa lugha ya kueleza manufaa na ubora wa Adamu wa pili kwa ajili ya kutuandaa kwa ufalme wake.
Asante. Kuna huyu anasema naomba hiyo aya na kitabu inayosema mwenye haki ataanguka na kusimama mara saba. Ni 24:16 Methali. Kwa hivyo ukienda pale utapata hiyo aya. Mwingine anasema kwamba tumsomee Ufunuo 1:18. Hajauliza swali.
Ufunuo 1:18.
Msomee tu.
Anaposema kwamba mimi ni ufufuo wa uzima, mimi niliyekufa na sasa ni hai milele.
Mhm, mhm. Mhm.
Aha. 1:18 kama ndilo ombi lake ndugu mtazamaji.
Mhm.
Na aliye hai,
Mhm.
Mhm.
nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Mhm. Mhm. Aha. Na za kuzimu.
Asante Kurgat.
Mhm.
Pengine katika hilo swali mimi nitasema jambo moja.
Mhm.
Kuna kasumba inasema kwamba kuzimu ni kwa Ibilisi.
Mhm. Mhm.
Lakini ni muhimize kwamba hapa inaeleza Kristo anasema niko na ufunguo za uzima na hata kuzimu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo huyu Ibilisi haezi kumiliki mahali ambapo anaenda kuhukumiwa.
Kula mpaka atafungiwa.
Kule ambapo atafungiwa. Nadhani mimi nikijaribu tu kuangalia hilo swali lake, na pia jambo lingine ukiangalia katika hilo fungu Kristo anatupatia kuna hapo mwisho inasema kizungu inaiweka vizuri, inasema absolute reconciliation, kwamba ni msamaha, vile mwalimu uliusema kwamba ni jambo la kuendelea, ni jambo ambalo linafanyika likiendelea, ule upatanisho ama kule kuokolewa katika Kristo, kwamba ni jambo ambalo si kitu cha kubahatisha ama
Mhm. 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 Mhm.
Cha wakati mmoja tu.
cha wakati mmoja. Na nadhani hiyo ni ya Isaia, nimenukua Isaia 55 fungu lake la 7 pale chini, ukisoma anaongea kuhusu hiyo abundant abundant nini.
Mhm. Mhm.
Sijui walimu kama mna jambo la kuongeza katika hicho kifungu chake tu.
Ninalo jambo mwalimu, ya kwamba sababu gani iwe muhimu kwako mtazamaji kuelewa ya kwamba Kristo anasema kwamba yeye ni ufufuo na uzima. Elewa ya kwamba kwa kupitia dhambi tunakufa, na kama kweli mwisho wa binadamu itakuwa ni kaburini, basi hata wokovu haujakamilika, kwa sababu kukamilika kwa wokovu ni kwamba tupate ushindi kwanza dhidi ya mamlaka ya dhambi, alafu dhidi mamlaka ya dhambi bila shaka ni mauti, alafu Kristo anatuokoa saizi katika tunapoishi, anatutakasa kutufungua na kule kuathirika na dhambi, alafu hatimaye anatutoa katika uwepo wa dhambi. Kutoka kwetu katika uwepo wa dhambi ni kule baada ya kwamba tumefufuliwa kuishi katika umilele. Kwa hiyo mpango wa uokovu wetu ambao tumetaja kwa muda mrefu kwa neema hautakamilika kama kweli hamna uzima baada ya mauti.
Asante.
Hivyo basi kifo chake kitakuwa ni cha bure.
Mwalimu.
Ni pale uliposema kuna faida gani kuchagua Adamu wa kwanza ama Adamu wa pili. Hii ni tangazo la faida ya Adamu wa pili. Atakayechagua Adamu wa pili ana ule uzima, kwa sababu huyu Adamu wa pili ndio alikufa lakini akafufuka.
Asante. Ndugu yetu Yusufu Kalama anatoka katika kaunti yetu ya Kilifi, wilaya ya Viwandani, Kiwandani.
Aha. Aha. Aha.
Yeye nadhani anauliza swali ambalo tumeuliza sana kwamba kama Yesu ni Adamu wa pili, mbona hakufanya dhambi na kwa nini ananukuliwa kama Adamu wa pili?
Mwalimu, hili swali napenda kulijibu moja kwa moja.
Ndio.
Nina nukuu kitabu hiki kitabu cha Yakobo. Yakobo anasema wazi katika Yakobo 1:13 na 14, haswa 14. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Inaanza 13. Maana Mungu hawezi kujaribu na maovu, wala yeye mwenyewe hawezi mjaribu. Waraka na Hibrania 4:15, ya kwamba Kristo alijaribiwa kama sisi, ila hakutenda dhambi.
Asante.
Ikiwa na maana gani? Kujaribiwa sio lazima uanguke, lakini Kristo kwa kumtegemea Mungu hakuanguka. Inawezekana kwako ndugu mtazamaji, ya kwamba kwa kumkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Roho Mtakatifu akiwa ni mwalimu, ukapata ushindi dhidi ya dhambi, nawe usihesabiwe kama mwenye dhambi.
Mwalimu, nataka nikuregeshe tu nyuma kidogo. Katika Wafilipi nadhani 3:19 inasema kwamba Mungu wao ni tumbo zao na mwisho wao ni uharibifu.
Ndio.
Katika tu swala hilo la kujaribiwa, nataka pia umuonyeshe huyu ndugu yetu Kalama uingiliano kati ya Kristo na Adamu yule wa kwanza katika swala zima la majaribu.
Ndio. Asante mwalimu. Ndugu mtazamaji, elewa, jaribio la kwanza la shetani kwenye bustani la Edeni lilikuwa ni kuhusu chakula. Akamuuliza manyanya hawa ya kwamba je, mnaweza mkala katika matunda? Akasema a, yote ila la ujuzi wa mema na mabaya. Anapokuja shetani kwenye Mathayo 4, Luka 4 kumjaribu Kristo, jaribio lake la kwanza likawa ni kuhusu nini? Tumbo, chakula, ya kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe nini?
Yawe mkate.
Yawe mkate. Kristo kashinda jaribio hili ikiwa na maana gani? Anaposhinda jaribio ambalo Adamu aliangukia Kristo, na umenukuu vizuri ya kwamba wao ambao Mungu wao ni nini?
Au ni tumbo za
Ni tumbo lao. Wapo watu ambao wameshindwa kabisa kustahimili tamaa, wameshindwa kabisa kujiongoza kwa masuala yanayohusu tumbo. Kristo alishinda akastahimili. Kumbuka ni baada ya kufunga siku ngapi? 40. Kwa hiyo kile ambacho maandiko yanasema kwamba kile ambacho kimetushinda kinakuwa ni nini? Mungu kwetu. Kwa hiyo tamaa ukishindwa kabisa kustahimiki ama katika kule kuiongoza inakuwa ni Mungu kwako.
Asante. Dennis Chula kutoka Malindi, yeye anasema anafurahia kipindi hewani. Tuko na mwingine hapa anasema kwamba huyu si swali ambalo letu. Huyu mwingine anauliza jinsi gani apate hichi kitabu ambacho tumepatia kina Chui.
Oh.
Asante sana dada Janet. Tutawasiliana. Mwingine hapa anauliza kwamba kutoka ni Josephat Osiemo ana Motitikwa kutoka Makongeni.
Ndio.
Maeneo ya Makongeni, anasema kwamba how possible is it for one to rejoice in tribulation because it brings agony and pain? I surely find it hard to explain and expound this verse in Romans. Please find time to help me with this regard. Kwamba anajaribu kuelewa kwamba mtu anaweza aje Kufurahia? Mwalimu Masumbuko, mtu anaweza aje kufurahia katika masaibu?
Kufurahi katika jaribio.
Wacha niweke jina masaibu.
Neno haswa masaibu
Wachana na masahibu, makuruhu.
au dhiki. Haya.
Huyu jamaa anatoka kaunti ya Kilifi.
Makuruhu au dhiki. Mtu anawezaje kufurahia katika makuruhu au dhiki? Nafikiri tulitaja pale mwanzo kwamba kuna amani ambayo inatokana na kumkubali Kristo. Nafikiri ni muhimu tuielewe, na amani ile inapatikana tunapaswa kuielewa zaidi kwa sababu ya ule upendo Mungu alionao. Baada tu tukishang'amua kwamba Mungu ni upendo, sawa sawa, inamaanisha kwamba Warumi 8:28 mpaka 30 inamaanisha kwamba lolote linalofanyika katika maisha yangu linaweza kuwa ni dhiki kweli, lakini Mungu ana lengo kwamba kutokana na lile anibariki.
Ndiyo. Ndiyo.
Utapata amani kwa sababu utajua kwamba hili halifanyiki kwa sababu ya fitina, hili halifanyiki kwa sababu niteseke, hili linafanyika kwa sababu pengine nikuwe katika imani, pengine kuna kadhambi fulani sikajui kajitokeze, pengine ni shida fulani sioni ya mwenzangu iweze kujitokeza. Sasa utakuwa na mawazo ambayo kizungu anasema mawazo waliokomaa. Hutakuwa na ile mawazo ya kwamba unasumbuka, nateseka. Hutaona mateso, utaona kwamba ninatengenezwa, ninachongwa, kile ambacho sicho kinatoka.
Ninachonga.
Sasa utakuwa na amani. Ni kama wale vijana watatu wa Ibrania. Nataka nikupe mfano.
Danieli 3.
Unataka kuniambia kwamba uoga ulikuwa wapi? Kila mwanadamu anaogopa moto wa aina ile, lakini kwa sababu ile amani waliokuwa nayo na Mungu, walisema hata asipotutetea sisi tuko tayari.
Mwalimu, nadhani pia Wakorintho ni wa pili 4:17 ambapo tunaambiwa kwamba zile shida ambazo tunapitia sasa tukilinganisha na utukufu unaotusubiri unaokuja, hata hakutakuwa na haja.
Unaokuja.
Mwalimu, nataka
Nataka nimalize hapa. Waefeso 3:20 anaposema kwamba tunachokipitia tunakipitia, yani kwa kumwamini Kristo huwa hatumwamini tu kwa sababu ya imani peke yake, pia kwa kuteseka.
ndio.
Kwa hivyo ni tuchukulie kwamba hiyo ni sehemu ya uishi wetu wa imani yetu, tutakuwa na amani
Asante.
4:12 Petero. Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu, uliowapata kama moto uliowajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho.
ulio wakati
Lakini kama mnavyoshiriki katika mateso ya Kristo, furahini ili katika ufunuo wa utukufu wake mtafurahi kwa shangwe.
Amina.
Wokovu wetu binadamu haukuja kwa urahisi. Ilimgharimu Kristo kufa msalabani akiangikwa peupe uchi. Alilipia gharama yetu. Na jambo jingine ni kwamba 10:13 wa Korintho wa kwanza, ya kwamba Mungu ni mwaminifu, hata ruhusu tujaribiwe zaidi ya uwezo wetu kustahimili. Maana kila jaribu linapokujia, ndugu mtazamaji, Mungu amekwisha pima uwezo wako wa kustahimili, akaona utaweza kustahimili. Ndio sababu inakuja kwako.
Mwalimu, nataka niangalie maswali mengine hapa, ijapokuwa muda umetupa kisogo.
Fululiza ndugu yangu.
Mwingine anauliza kwamba je, tuko na how are we guilty of Adam's sin even at birth? And if not, is it right to say infants are angels? Kwamba ni jinsi gani tunahesabiwa dhambi ya Adamu kutoka wakati tumezaliwa, na kama basi sivyo, ni sawa kusema kwamba watoto makinda ambao wanazaliwa ni malaika?
Neno malaika katika muktadha huu maana yake nini?
Nadhani anasema
Maana kuna malaika walioasi na kuna malaika wa haki.
nimekaa mtaani siku nyingi, na katika lugha ya mtaa mtu akiitwa malaika anaonekana ni kama mtu ambaye hana mawaa, mtu msafi, hana dhambi.
Kwa hiyo ni mtu msafi. Aha.
Hiyo ndio lugha ya mtaani.
Daudi, Zaburi ya 51 mstari wake wa 5, anasema kwamba nilizaliwa na hata mama yangu akishika mimba nimeshikwa mimba hatiani. Isaya anapolia katika Isaya 6 ana mstari ule ni wake wa 5, ole wangu mimi ni mtu mwenye kinywa kichafu naishi miongoni mwa watu wachafu. Ina maana gani? Ndiyo, kila binadamu aliyezaliwa ana kile ambacho kinaitwa strain of sin, kwa sababu ya uhalisi ya kwamba sisi tu wana wa Adamu, na kwa sababu hiyo Tumezaliwa tukiwa na hilo doa, lakini pia tunakuwa wenye dhambi kwa kuchagua.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hapo ndipo kutenda kunakuja. Kristo anapokufa, anakufa ili ya kwamba hatia ya dhambi iondolewe, na ya kwamba tunapoungama tunahesabiwa, sio kuhesabiwa tu, ila tunafanywa haki. Sasa tuje kwa watoto waliozaliwa. Watoto wao wanazaliwa na wanawake, sio?
Ndio.
Na kama Doni anasema kwamba mimba yake imechukuliwa hatiani, na maandiko yanasema kwamba wote wamefanya dhambi, elewa hivi ya kwamba katika huu muktadha ya kwamba sisi tu binadamu tunahesabiwa ni kizazi cha Adamu, lakini kizuri ni kwamba yupo Adamu wa pili. Kwa hiyo huyu mtoto ambaye ni mchanga, ambaye binafsi hajahusika katika kutenda dhambi kwa mtazamo wetu binadamu, ndo pale tunawabandika jina nini? Malaika. Ya kwamba umemua mtoto mchanga, mtoto malaika ambaye hana nini? Hana hatia. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake. Huyu mtoto hamna dhambi aliyotenda binafsi inayohesabiwa dhidi yake. Neema na kifo cha Kristo kinamtakasa endapo atalala katika kiwango kile.
Asante. Hata ukinukuu mwivi wa msalabani nadhani inaiweka vizuri. Na ukisoma Yohana 3:16 inasema kama wakati Kristo anaongea na Nikodemo katika 3:3 Yohana kwamba kama hutazaliwa mara ya pili hautaurithi.
Na Nikodemo.
Nilikuwa nataka kutaja ile mwalimu najua.
Sasa
Oh, muda umeisha.
wacha tushikie pale mtazamaji. Tunashukuru umekuwa nasi muda leo, naambiwa hata nimepitiliza. Kwa hivyo nikitoka hapa nitapigwa bakora zangu kadhaa kwa kuiba masaa ya mwingine, lakini yote najua neema ya Mungu itamjaza hata mwelekezi wa kipindi. Tunakushukuru mtazamaji kwa kuwa nasi tangu tulipoanza hadi wakati huu ambapo tunamaliza, na tunashukuru kwamba kupitia somo hili umejua kwamba kuna jambo la kuchagua. Wiki ijayo pengine tutampa mwalimu Edwin nafasi. Alikuwa na wito leo, lakini muda umetupita. Kwa hivyo wiki ijayo huo wito lazima atautoa. Tunakushukuru kwa kuwa nasi mpaka hapo. Tunatoka hapa tukitoka kipindi ambacho kinakuja hewani ni kipindi cha Sifa ambacho kinakuwa kinaletwa na mwalimu samahani eti mwalimu jamaa wa nyimbo huyu ndugu yetu Lavet Chacha.
Lavercha.
Leo yuko na kwaya ya Bidii, Bidii kutoka pale kutoka nadhani ni kutoka maeneo ya Eldoret. Watakuja Kitale, ndio Eldoret na Kitale huwa zinanichanganya.
Tala.
Bidii kutoka maeneo ya Kitale ambao ni vijana watakuwa wanatuletea nyimbo pale. Kwa hivyo sasa hii kufunga virago vyetu, mwalimu Masumbuo, tuunganishe na mbingu.
Naam. Sawa, na tuombe. Muumbaji Mfalme, tunakushukuru kwa mjadala. Nakushukuru pia kwa mafundisho tofauti ambayo yale tumejifunza. Kuna mengi yameibuka ambayo yametufanya tuweze kukuangalia tena wewe. Jina lako litukuzwe. Kwa kila aliyesikia na mwenye sikio, hebu avutwe kwako kwa kila neno lililotamkwa. Na kwa utukufu wako kipindi hiki wengi wakujue wewe. Jina lako litukuzwe. Tukikushukuru kwa mitambo jinsi ilivyokuwa. Popote ambapo kumekuwa na hiche za aina zoyote, tunasema Baba, hebu jina lako litukuzwe, na tunaamini siku nyingine mambo yatakuwa sambamba. Uwe nasi, utuongoze, uwe na mtazamaji wetu, umpe uzima hata tutakapokuwa na kipindi tena chengine aweze kushiriki pamoja nasi.
Amina.
Ni katika Yesu tunaomba na kuamini.
Amina.
Amina.
Amen.
Amina.
Asante sana walimu kwa kazi nzuri. Mungu aweze kuwabariki popote ambapo mtakuwa mnaelekea. Mtazamaji, hii imekuwa runinga ya Hope Channel Kenya, mwangaza kwa jamii. Kwa ndugu Oyombra na ndugu Chui, tunazidi kuwakumbusha kwamba vitabu vyenu viko hapa. Kwa hivyo tumeni ujumbe ama mpige ile nambari ya studio, kisha mtaelekezwa jinsi mtakavyoweza kuvipata. Mungu akubariki wewe na hali zako zote.
Amina.